Mstari wa 16 mpaka 21. Kichwa cha somo: nguvu ya kukubali kuonywa. Nguvu ya kukubali kuonywa. Nguvu ya kukubali kuonywa. Chako tuombe. Uangalie saa yako usije ukaanza kuafika niliona Jumapili ile kuna watu wanaanza kuonyezana. Anajua na kuona hapo na kuandikia X. Usifikiri nahubiri kama kipofu mimi. Kwanza nimesoma. Wanakuambia mhubiri mzuri lazima angalie katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu na kuinua tena. Na watu wako hawa nina imani kabisa ni watu sahihi katika siku ya leo pia, kwamba Mungu umewaleta wasikie Mungu baba yao unachokisema. Mungu unasemaje juu ya maisha yao. Naomba Mungu kama ishivyo neno lako, kama uishivyo Mungu na roho yako Bwana Baba, achilia neema yako mahali ambapo mtu ameingia anajisikia ajisikii vizuri. Naomba Mungu katika jina lako zuri lako Yesu Kristo ukamponye ili awe na utulivu wa kusikia Mungu unachosema juu ya maisha yake. Maana hakuna mtu mwingine mbinguni na duniani anayempenda huyu mtu wako aliingia kwenye ibada isipokuwa wewe Mungu Yehova. Maana wewe ndio uliyejua na kuwaza. Hata walipopotoka wazazi wetu bado Mungu uliwaza ukawahudumia, alafu ukawaambia watoke nje kwa sababu ya usalama wa mazingira. Lakini bado ulionyesha upendo na bado umeonyesha upendo katika Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Baba, asante kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ponya watu wako, tuponye kwa neno lako, ponya afya zao, ponya ule uvimbe uyeyuke kwa jina la Yesu, uyeyuke ugonjwa ule, uyeyuke na kutoweka kwa jina la Yesu. Wakati neno lako ninalihubiri, wakati neno lako naeleza, Mungu unasemaje? Uzima ukawe unaingia ndani yetu, ponyaji ukatembee kwenye roho zetu na kwenye miili yetu na afya zetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba wa milele, na kabidhi neno hili mikono mwako, libariki na mimi mtumishi wako na watu wako hawa utubariki. Nasimama kinyume juu ya kila roho ya kuzimu na ipiga kwa jina la Yesu, sawa neno lako la Yakobo, pingani shetani naye atawakimbia kwa jina la Yesu. Na kwamba tumekutii, tumeingia hapa, ndio maana tuna ujasiri wa kumpiga shetani kwa sababu tumekutii, tumekuja kwenye nyumba ya ibada kwa jina la Yesu. Kila roho chafu ikasambaratike, ikatoweke, uwezo wako na nguvu zako zikatawale katika Yesu. Na umeshukuru wote, na tuseme amen.
Hata ikawa mwisho wa siku saba, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo kwa kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Umwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na mtu huyu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa. Kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimuonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, Hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako.
Wote kama roho ya Mungu ile iliyokuwa imeingia kwa Ezekieli ndio iliyoingia kwako, na wewe unathibitisha roho ya Mungu iko ndani yako. Ujumbe huu unakuhusu. Kama unasoma neno la Mungu kwenye shule ya wanafunzi na nyumbani na hapo unajifunza, ujumbe huu unakuhusu, maana neno la Mungu linakuja kwako. Sema amina na umwambie jirani yako, sema amina. Asilale. Msikilize vizuri. Kwa hiyo kwa sababu hizo, kwa sababu ya hiyo roho ya Bwana ambayo umekula, unasikia, unasoma, inakusaidia wewe kuwa mtumishi wa Mungu. Manake umuonapo mtu mwingine, muonapo ndugu yako anafanya mabaya, lazima umuonye. Naye huyu mwenye kuonywa, iko nguvu pia katika kukubali kuonywa ni kuishi. Neno la Mungu linasema ataishi. Akikubali kuonywa ataishi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Akikubali kuonywa ataishi, au atajiokoa nafsi yake, itakuwa iko sawa. Ndio maana nimesema nguvu ya kukubali kuonywa, maanake nguvu yake nini? Ni kupata neema ya kuishi, ni kupata nafasi ya kujiokoa. Atajiokoa, hakuna njia nyingine ya kujiokoa. Sisikilize nikwambie, ujumbe huu ni unakula taifa zima mpaka ulimwengu mzima. Hakuna mtu ambaye ataenda mbinguni mpaka amekubali kuonywa, aidha na mwinjilisti amekubali kutubu dhambi zake wakati mhubiri anahubiri mwinjilisti, aidha amekubali kuonywa wakati mchungaji anahubiri, aidha amekubali kuonywa wakati mwalimu anafundisha neno la Mungu, aidha amekubali kuonywa wakati mshuhudiaji mtaani anashuhudia neno la Yesu, akakubali kuacha dhambi zake. Hata sisi tuwe tunatambaa mbele yake, lakini hawezi kuingia mbinguni mpaka andiko hili amelifanyia kazi, kwamba Mungu kwa kuwa yeye ni binadamu kama wengine, Mungu anapomuonya ili apate neema, ile nguvu niliyozungumza imfikie, lazima akubali kuonywa na Mungu na kubadilika na kuacha tabia yake mbaya, ataishi. Ni Mungu peke yake. Watu watasema sayansi na teknolojia imefanya nini na nini, lakini mwisho wake hatujui. Kuna siku tu Mungu atakunja mbingu na nchi zote, atazitokomeza moto kama karatasi. Wa pili mstari wa 7 anasema, wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima. Yaani wale ambao kwa saburi, kwa kusubiri, kwa uvumilivu katika kutenda mema, hao wanatafuta. Yaani watu ambao wanatafuta utukufu na heshima ni wale tu ambao kwa uvumilivu wote wamekaa katika kutenda mema. Hao ndio wanatafuta utukufu na heshima kwa Mungu. Tumeelewana? Kinyume cha hapo hamna cha utukufu wala heshima, maana hawakukaa kwenye saburi ili wawe katika mazingira ya kutokutenda mabaya. Biblia inaeleza atajiokoa nafsi yake. Kanisa la Yesu, tuko pamoja. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu asifiwe.
Naona kwa kweli jambo hili ni gumu. Hata kama ningekuwa mimi kwa kweli nasumbua. Unajua bwana katika kukata tamaa wakati mwingine na kufanya mambo, kuna watu wanaanza kutiana moyo huko mitaani, wanatiana moyo. Wewe unajua siku hizi siku na moja mbili siku na nini wewe bwana, yani hilo wewe gumu, wewe tajuaga tu Mungu wa rehema. Mungu wa rehema wewe tajuaga tu. Wote tukifanya hivi watu wanafanyaga hivi. Tajua namna ya kufanya baadaye. Sasa kwenye mstari mimi nataka nihitimishe. Lakini unatakiwa bado uendelee kuwa mwaminifu mpaka hata kifo kama kinakukuta uendelee kuwa mwaminifu. Heri roho itengane na mwili, roho iende kwa Mungu, mwili uzikwe, kuliko ukafia dhambini. Sababu hiyo ndio maana tunaomba kwa machozi. Sababu hiyo ndio maana mchungaji anawasindikiza kukaa kwenye maombi saa nzima, na watu wengine wanachoka, mchungaji ametupeleka kwenye maombi masaa mawili tunachoka, anachelewa mno ibada. Hakuna wa kukusaidia, wala mama yako wala baba yako, hakuna mtu atakaye kusindikiza akusokomeza hivi mbinguni. Hakuna hicho kitu. Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe utajiokoa kwa juhudi zako na kwa moyo wa kukubali kubadilika. Hakuna mtu. Ukifanya mchezo wewe jaribu. Wewe jaribu, si wahubiri si tupo. Jaribu. Sema mnanifanyia upuzi. Utakutana na maswali ambayo nataka kukuuliza. Nataka kufanya mchezo tu, wewe jaribu. Alafu uone mjomba atakuja atakusaidia. Maana tunaona kanisani wakati mwingine tunapiga kelele wachungaji, mchungaji naye bwana. Wewe tunakaa kwenye ibada, ukakae kwenye TV masaa 400, ila kwenye ibada kuna sumbua. Anatupeleka. Mimi ningekuwa naomba kama yule pale anatuombea. Wewe yale mambo wale watu hawapenyi mahali popote. Nakwambia ukweli. Hawezi kupenya. Mchukue yule kamtupe mahali hakuna kanisa. Wala hakuna muombezi, uone kama ni survive. Atoboi anakuambia Waswahili wa mtaani. Wewe kamchukue yule nafikia anaombewa kule mpaka kipara kinatoka. Kamchukue kampeleke sehemu nyingine ambako hakuna kanisa la watu wanazungumza wokovu. Peleke huko. Uone kama anaendelea na wokovu. Ndio kipimo tunachofanya hapa. Wewe unaona tunakusumbua. Mchungaji maombi marefu si nini? Si heri kwenda kule. Wewe nenda ukafiage huko. Tunakutengeneza kwa faida yako. Ukipita mahali popote unaishi. Ukikaa mahali pagumu unaishi. Ukiingia mahali popote bado wewe ni mtu wa Mungu. Ndicho tunachokifanya. Hatutengenezi mtu ambaye akifika kijiji fulani hivi tayari wokovu anasema sikulikuta kanisa ndio maana mimi ni kwa hiyo ningefanyaje mchungaji pumbavu. Taka mtu ambaye anajielewa kwamba mimi ni mtu wa Mungu na wale ambao wanakutana nao awe na uwezo wa kuwasaidia ikiwezekana ajipatie waumini kwa njia hiyo, kwa sababu watu wanaomzunguka wote wale ni halali yake kibiblia, aseme nao habari za Yesu. Unafikiri tunawakalisha hapa hatuwapendi? Tunawapenda, ndio maana tunawakalisha. Kama unapenda ninachoongea sema amina. Na kuna watu wanaona disturbing kubwa sana. Mchungaji haielewi vipi kanisa le. Wewe nenda tu. Nenda alafu uone kama unatoboa. Waswahili wanasema. Na Kiswahili chao wanachobuni buni mtaani.
Uone kama una survive kwa lugha ya Waswahili, kama unaendelea kustawi, uone. Kesho ndio wale wale, nilikuwa na majaribu, ulikuwa na majaribu, wewe unakwepa kuomba. Ulikuwa na majaribu ya nini? Wewe ukae kwenye mafundisho. Ndio hawa. Na wengine wanaziba huko, wanakuja. Wewe fungua masikio yako usikie. Sema amina, mtoto wa Yesu. Ngoja nikuulize maswali machache tuingie kwenye maombi. Nimehubiri kifupi tu, kama sio umenielewa, sio hujanielewa. Nimehubiri watu wawili. Mwenye kuonya atajiokoa kwa kuonya kwake. Mwenye kukubali kuonywa atajiokoa kwa kukubali kuonywa kwake. Ndio nguvu ya kukubali kuonywa. Atajiokoa. Sasa nikuulize swali. Wa kwanza, yule wa kwanza, kwa mujibu wa Biblia, hivi Mungu akiweka mtego, maana kwenye mstari wa ngapi pale? Wa 21, mwenye haki aiachapo haki na Bwana akaweka nini? Ataweka nini? Ezekiel, umefunika Biblia.
Ezekieli 3:21. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako.
Mbele anasemaje?
Mstari wa 20. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa. Kwa sababu 20.
Mstari wa ngapi? Wewe huyo mwenye haki, nauliza swali, Mungu akiweka kikwazo anasema atafanya nini?
Atakufa.
Sasa wewe jiulize uliyekaa hapa, Mungu akiweka kikwazo navuka? Yaani hapo ulipokaa kwenye kiti chako, jiulize swali hili kwamba Mungu akiweka kikwazo hapo, anasema atakufa, wewe utavuka? Ikitokea Yesu anarudi leo akataka damu, wewe uko salama, mikono yako haitadaiwa damu ya watu? Ujiulize hapo. Yaani ikitokea Mungu leo anataka damu, adai damu, ndio amekuja Yesu anasema sasa Bwana, yule mtu amepotea kwa sababu yako, wewe utakuwa salama, hutadaiwa damu ya mtu.